Kundi la vijana walio kwenye umri wa miaka 14 hadi 25 ambalo lipo katika umri wa kubalehe ni kundi kubwa la watu nchini Tanzania kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika mwaka 2012. Lakini pia kundi hili lipo katika hatari ya kupata maambukizi ya magonjwa yanayotokana na kujamiiana. Kupitia mradi wake wa Enrich unaofadhiliwa na serikali ya Canada, shirika la World Vision Tanzania linawafundisha wanafunzi wa sekondari katika mikoa ya Shinyanga na Singida masuala ya afya ya uzazi na lishe ili kujiepusha na madhara yatokanayo na kutokuwa na ufahamu wa masuala hayo.
Nimeweza kujifunza madhara ya ngono, vitu gani ambavyo unatakiwa uepukane navyo ili uweze usipate mimba. Okay, kwenye madhara ya ngono nimejifunza magonjwa ya ngono ikiwemo kisonono, kaswende, kisamaki. Pia sikuwa najua kisamaki ni ugonjwa gani na kinasababishwa na nini, ni kwa nini imeitwa kisamaki. Nimeweza kujifunza kisamaki ni ugonjwa wa ngono ambao ukipata huo ugonjwa unatoka usaha, yani kama uchafu hivi.
Mmoja isa pale tusimame katika
Wanafunzi wa mfano wamechukuliwa kuwa waelimisha rika, wamepatiwa elimu hiyo ili kuwaelimisha wenzao mashuleni na katika jamii wanazoishi. Kutoka hapa mkoani Singida, wanafunzi wanajifunza sasa jinsi ya kujitambua, kuwa jasiri na kuwasaidia wasichana wakati wanapoingia katika siku zao za hedhi, kwani kipindi hicho ndio wakati unaomtambulisha msichana kwamba ameingia katika hatua ya utu uzima.
Ainishwa na shirika la afya duniani ambalo ni WHO, World Health Organization, kirefu chake ni 10, na zimegawanyika katika makundi matatu. Yaani zipo 10 lakini zimegawanyika katika nini? Makundi matatu.
Baadhi ya wanafunzi wa kiume wamefundishwa jinsi ya kuwasaidia wanafunzi wa kike wanapoingia katika hali hiyo na sio kuwacheka.
Stadi za maisha za fikra. Na nitaenda kuwafundisha vijana wenzangu ambao walikuwa na mitazamo hasi kama yangu. Kwa maana mimi nilikuwa naamini mwanamke anapopata hedhi, manake kwenye hedhi pale kuna wakati inafika damu inatoka. Kwa mimi nilikuwa naamini pale damu inapotoka, yani ameharibikiwa kizazi, hawezi akazaa. Kwa hiyo nitaenda kuwafundisha pia vijana wenzangu ambao wana mitazamo hasi kama mimi. Na pia elimu hii inafundisha mambo mengi, hata madhara ya kutoa mimba na mimba za utotoni. Na katika jamii kule mambo kama hayo yanatokea. Kwa hiyo nitaenda kuwafundisha na uhakika elimu hii itafika na wapo watakaojifunza na kuacha mila hizo potofu na wasichana, na uhakika kuwa watakuwa wanajilinda vizuri katika hedhi zao.
Baadhi yao wamebadilisha mitazamo waliokuwa nayo mwanzo na kuahidi kueneza elimu hiyo kwa watu wengine.